Mansion.
Mansion
Nakwambia lazima haters and our enemies. Twende twende, sio
Mansion mansion.
wacha nifunguange gate.
Okay. Sawa.
Wacha nifunguange gate. Our new home.
Ai, babe, mbona unafungua kisima?
Eh? Eh?
Mbona unafungua kisima?
Ai, sinafungua kisima ndio uone mansion yenye najenga huku ndani.
Unajenga ndani ya kisima.
Hey, mansion naijenga huku ndani ya kisima babe. Hiyo nyumba naijenga ndani ya kisima. Juu unajua niliona nifanye mambo chini ya maji. So ndio maana nikaamua kujenga ndani ya kisima. Furthermore unajua tuko ushago. Niliona nijenge pali watu hawataona. Unajua huku ushago watu wakiona umeanza kujenga unapata mtu amesikia wivu ameenda kwa mchawi. Umerogwa, umeshindwa kumaliza kenye ulianzisha. So nikaona the best place ya kujenga nyumba yetu ni ndani ya kisima. Juu watu wengi hawataona. Furthermore babe, unajua mimi ni Mkisii ndio maana nimejenga ndani ya kisima. Utaiona? Acha nikufungulie uione. Ah, mansion. Ayayayaya. Nifanye babe, kuna giza. Lakini usikuwe na wasiwasi eh. Nataka niongee na plumber. Anivutie stima kuanzia pale, unaona? Transformer iko pale. Ivutwe ikuje ingie huku ndani.
Okay, stop.
Juu already wamefanya wameka juu already washaeka foundation.
Stop. Stop. Stop.
Foundation wameka.
I'm tired of your lies. Ungeniambia tu hakuna nyumba yenye unajenga huku ushago instead ya kunidanganya.
Babe, ninajenga nyumba ni venye iko ndani ya kisima. Iko huku ndani hiyo babe. Najenga ndani ya kisima.
Najenga ndani ya kisima. How is that even possible?
It's possible juu mimi ni Mkisii naweza jenga ndani ya kisima babe. Furthermore, I have the best engineers from China. Akina Ching Hung Hing, akina Jet Li na Donnie Yen wako huku ndani. They are working on our mansionette day and night. Imagine wajatoka huku ndani. Ona Ching Kung King. Tokeni huko ndani mpumzike. Acha niwapatie break kidogo hata arrest.
Okay, stop, stop. Stop. This is nonsense.
Ona babe. Babe, it is not nonsense. Sweetheart, sweetheart, babe. We, Donnie Yen, Chung Hung Hing, simkuja muongee na babe. Babe. Ah, sasa hizi ni shida gani pia mimi nimejiletea? Kusema ukweli, ile time yenye niletwa kwa class na Madam Esther akinitafutia pali nitakaa, niliona tu umeinua mkono yako ukasema acha kuja kae hapa, na kuambia nilifeel goosebumps kwa mwili yangu.
Eh. Eh. Lakini si big deal.
Okay, si big deal kwako, lakini kwangu nakuambia ni big deal, ni kitu kubwa.
Bora.
Hai, si because you are too beautiful, so I was like, yani udem ni mrembo hivi na nataka kimtu kama mimi kae karibu na yeye.
Ah. Awe acha.
Hai, ni ache nini? Mimi nakwambia yani nilifeel too amazing. Hata ndio maana nimekuita hapa hivi.
Eh.
Ndio at least tujuane, so if you don't mind, just tunaweza juana.
Of course, of course.
Okay, unaitwa nani?
Naitwa Tasha.
Tasha.
Eh.
Ii, uko na jina tamu. Yaani jina yako ni tamu hadi mtu anaweza kula nayo ugali. Unauma tu ugali ukisema Tasha.
Awe KADUSKO acha.
Tasha. Hai, niache nini? Hiyo jina yako ni tamu actually. Wacha hata nikubatize jina ya pili. Acha nikuite Quintez.
Why do you have to call me Quintez? I'm okay with Tasha.
Hi, it's because you look like a queen. We ni malaika, nakwambia unakaa kama malaika wewe, eh? Hata venye nimeingia kwa class tu leo nilishindwa, kwani nimeingia ndani ya palace.
Allah.
Juu unaona malaika pale nyuma nashindwa, ai, hii ni kingdom gani nimeingia? Lakini nikajiambia king ameingia kwa hiyo class pia. Mimi actually Tasha, eh? Ukiwa kwa hiyo class ndani kama ataweza kuconcentrate.
Imagine unaweza. You just have to concentrate. It's just simple.
Okay, I have to concentrate, but unajua mimi nakuanga kama photographer.
Mm.
I have to focus with one thing at a time. And now because you have captured my heart with your beauty, I think now you are my focus.
Uh-huh.
I have to concentrate on you.
Allah, KADUSKO.
Eh?
Sema achana na mimi na focus na kitu kimekuleta shule. Ona huyu.
Ai, sio ndio umenileta shule, you are my agenda.
Ai, ajira yako aje na umenijua leo.
Eh. Nani?
Rada ni gani bro?
Naona nikaa ufala na kati ya manzi yangu.
Ai. Na siendo hapo mchachishie bro. Yaani jamaa amekaa leo na anakatia manzi yako. Na umekalisha tu hapa. Fika hapo.
So unajua pia nikiishia kuchachisha huko hivyo Tasha ataona niko na mtoi na sidai kuchoma.
Enyewe. Acha basi mimi niende hapo nikatoke Natasha. Nikitoka tu hivi Natasha, kama mchachishie huyo kijana. Lazima juu hicho huyo ndio kubonga manzi.
Wewe fito, wewe ishia ucheze kayo, ishia umtoe walai huo boy nitamharibia. Wewe ishia utoe Tasha hapo hivyo ucheke.
Haina mambo.
Hey, KADUSKO pole. Najua nimekukosea. Yaani hata hutaki kusikia pole. KADUSKO.
Mimi mama, kusema ukweli ulinikasirisha sana, hata nashindwa kawe ni mamangu. Ulinikasirisha.
KADUSKO, unajua vile nimesumbuka nikikutafutia shule.
Alafu wakati napata tu shule ambayo unaweza somea, napigwa simu naambiwa ni emergency. Nikifika napata askari, umeshikwa. Head principal aniambie umeshikwa na bangi. Hata wewe kama ungekuwa mzazi wangu ungefanya nini? Nini KADUSKO?
Okay, sasa najua ulikuwa umekasirika. Lakini haungeongea venye uliongea hapo. Kwanza mam, kuna kitu yenye ulisema nikasikia uchungu. Mam, unawezaje sema ati heri ungeza kiatu?
Sorry.
Kwanza unasema ati heri ningeza kiatu ya Gucci uendange nao chama. Sivyo ndio ulisema pale mbele ya watu. So mama, unataka kusema mimi si wa maana, viatu ndio za maana, si ndio mama? Alafu
Yaani KADUSKO. Si unajua wewe ni wa muhimu zaidi ya hiyo.
yani unasema ati heri ungeza kiatu, heri ungeza kiatu. Yaani ulinizanikiwa na sura kiatu, watu wananiambianga mimi sura yangu ni kiatu, alafu unasema ati heri ungeza kiatu.
He, nani nakwambianga sura yako ni ya kiatu?
Sinaambianga hivyo na wasichana.
Ay, wasichana KADUSKO ni catch up line. Ona vile unasema, ona vile unasema. Hiyo sasa hiyo smart ndio wanapenda. Yaani my handsome boy unaweza sema hiyo ni za kiatu. My number one. Unajua ni wewe.
Kwani umeshaitisha soda?
Eh, niliona niitishe nikunywange as I wait for you.
Oh, pole kwa venye nimechelewa, ni venye kulikuwa na traffic kidogo, but si nimefika.
Yeah, it's okay.
Yes.
Yes, sure. There's no worries. Since you have already arrived, now I can call the waiter and order.
Hapana, there is no need of calling the waiter. Haina haja.
Ai, kwani hatukuli?
Tunakula lakini hatukuli chakula za hoteli.
Oh. Ai, but mwalimu, I hope you don't have any plans of taking me to your place after this date. Niende nikakupikia.
Na kuna vile tunaweza enda kwangu nipikie juu hata sina gas. But you know what we are going to eat? I have carried your favorite food.
Oh.
I've carried your favorite food. Eh? Mi nasemanga mi lazima nikusort. Ni githeri. Chumvi usikuwe na wasiwasi, tuomba tu kwa hoteli usikuwe na wasiwasi.
Ai, githeri.
Ni githeri. Unajua niliona nikuje na githeri ndio tusinunue chakula kwa hoteli because chakula za hoteli they are very expensive. So nikasema juu shule alikuwa amepika githeri, nikubebee nikuje tukulie huku na wewe. Actually venye nimefika hapa nikaona umeshanunua soda, I was very disappointed. Juu nilikuwa nimekubebea hata uji ya shule. Nilikuwa nimebeba uji ya shule, ndio hii hapa. Ni kikombe tu utaitisha, waiter. Nisaidie kikombe.
Teacher, you can't be serious.
Ah, Stella. Wacha kushinda ukiniita teacher pia wewe. Unachoma, nimekuleta out. You're supposed to call me romantic names.
Like,
Majina kama darling, sugarcane, albino, watermelon, ifafai. Sweet, sweet names.
Sikiza hapa we mwalimu, nitakuita venye nataka because I mean, what is this? You can't be serious. This is nonsense. Surely, how can you bring me on a Valentine's date alafu ulete githeri na uji? Ati this is what you're supposed to eat and drink.
Na sisi ziko sawa. Hii githeri tukule pamoja. Sawa sawa. Alafu next time nikikupeleka date, I promise you nitanunua chakula za hiyo hoteli so that I can spoil you. Okay? Fungua mdomo. Ha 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 ha.
Over my dead body.
Over. Kama ni over unataka, over pia nilikuwa nimekuja nayo because I know nyinyi wanafunzi mnapenda githeri na avocado. So nikasema lazima nikuje na over, ndio hii hapa. Waiter, leta kisu tusakamzaizu mnyama.
Sijataja over mahali. I've said over my dead body. Sikuli githeri. And by the way, if you're not ordering chips or chicken, I'm out of here.
Hey, chick, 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 chick. If you want a chicken then I will order that chicken. Kama ni kuku unataka, kaa tu hapa chini itishe kuku. Relax, relax. Sawa sawa, cool down. Nukio nusu avocado. Smell the avocado. Relax. Wow, very nice, very nice. Wait up. Wait. And by the way, before niitishe hiyo kuku utakula kuku gani? Utakula kukujali, kukubariki, kukufunza ama kukupenda?
Well, as for kukusoma, nakulanga shule.
Hizo ni vitabu,
And you see, as for kukubariki, nakulanga kanisani.
hiyo ni sakramenti.
Now, today, since you have brought me out on a Valentine's Day,
Aha.
naona nitakula kuku.